Chini ya ardhi zina mitambo mbalimbali ya kuendesha hospitali pamoja na sehemu zile za kuweka bango. Tunapofika hapa katika ghorofa yetu ya sakafuni, tuna vitengo mbalimbali kama kitengo cha tiba ya dharura, sehemu ya kusaidia wagonjwa na vitengo vya kliniki za nje. Tunapokwenda kwenye ghorofa ya pili, tunakutana na ghorofa ya kwanza, tunakutana na maabara zetu. Ghorofa ya pili tuna vyumba vya upasuaji. Ghorofa ya tatu ni eneo viko 9. Vyumba vya upasuaji viko 13. Ndio. Ghorofa ya tatu ni ghorofa ya utawala, kuna ofisi mbalimbali za utawala, kumbi za mihadhara kwa ajili ya kufundishia wanafunzi pamoja na watawala mbalimbali. Ghorofa ya nne ambapo tunaanza wodi zetu. Tunaanza kuwa na wodi ya wagonjwa wenye matatizo ya akili na zile bingwa nyingine za mfumo wa njia ya chakula, koo, pua na masikio. Ghorofa ya tano ni ghorofa ya wagonjwa watoto. Tunakwenda ghorofa ya sita ambapo ni magonjwa ya ndani, na ghorofa ya saba ni magonjwa ya upasuaji.